Huenda mwaka 2024 ukawa mwaka wenye matokeo makubwa zaidi kwa mziki wa Bongo Flava. Hii ni mara tu baada ya mwaka 2024 kuanza. Tukiangalia kwa sasa tuko mwezi Februari, lakini tukiangalia kuanzia Januari mpaka Februari zimetoka ngoma nyingi sana na zinaonekana kuwa na upinzani mkubwa. Bila kusahau Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue Jaymelody walitoa Mapozi, lakini Joh Makini alidondosha Formula. Lakini haikuishia hapo, Harmonize naye aliachia I Made It, lakini kikubwa zaidi Rayvanny naye aliachia wimbo wake unaoenda kwa huumwaka. Lakini upande mwingine wa wimbo ambao uko kwenye trend kwa sasa wa Nandy featuring Alikiba unaojulikana kama Da, ni wimbo ambao kwa siku ya leo umemshusha Diamond Platnumz kutoka kwenye trend namba 1, wimbo wake wa Mapozi alioshirikiana na Mr Blue pamoja na Jaymelody uliokuwa unashika namba 1 ukiwa na takriban siku 9 kwenye trend, ukiwa unashika namba 1 kwenye trend za YouTube. Lakini kwa siku ya leo wimbo wa Nandy aliyomshirikisha Alikiba ikiwa ni official music video ukiwa na takriban siku moja ukiwa na viewers 822,000 umemshusha Diamond Platnumz kutoka namba 1 hadi kudondokea namba 2 kwenye trend za YouTube. Lakini pia kumbuka tu huo wimbo wa Diamond ambao unashika namba 2 kwa sasa una viewers milioni 2.5 ukiwa na takriban siku 9, lakini ukiwa umeshushwa na Alikiba pamoja na Nandy kutoka kwenye trendi namba 1 mpaka trendi namba 2. Hii imekuwa ni sehemu sahihi sana kwa sasa kwa wasanii wetu kupima ubora wa nyimbo, lakini pia mtaa unasemaje kuhusiana na wimbo wako. Je, unakubalika? Basi mtaa ukikubali wimbo wako kwa sasa kwa nchini Tanzania inabidi uingie kwenye trendi za YouTube. Kwa sasa Nandy pamoja na Alikiba ni watu ambao wanashika trendi namba 1 ya YouTube pamoja na kumshusha Diamond Platnumz. Lakini kumbuka wimbo ambao wa Diamond ulioshushwa hadi kutoka namba 1 kufika namba 2 ni audio, sio video. Lakini vipi baada ya Nandy na Alikiba kumshusha Diamond kutoka kwenye trendi namba 1 mpaka trendi namba 2, vipi Diamond Platnumz ataachia video na kurudi katika namba 1? Hili ni jambo kama shabiki inabidi ukae pembeni na kulisubiria kwa hamu, kwa sababu mwaka 2024 mziki wa Bongo Flava unaonekana kuwa na upinzani mkubwa. Lakini pia sio huko tu, tunamwona pia Rayvanny pamoja na Harmonize nao wanakuja kwa kasi, wakiwa nao basi pia nao wanaonyesha upinzani mkubwa zaidi. Nataka uniachie maoni yako, vipi trendi za YouTube ni sehemu sahihi ya kupima mziki wetu, kama mziki ni bora, ni mzuri, au huenda tuko tunaharibu platformu yetu ya mziki kwa kusema kuwa kutrendi peke yake haitoshi. We kama shabiki, we kama pia mtumiaji au mlaji wa mziki wa Bongo Flava, unaweza kuniachia ujumbe wako. Hii ni Kiswahili TV kutokea ARA Siri. Jina langu mimi naitwa Deco B. Karibu sana, usiache kusubscribe.